Tunayo minada karibu kila kijiji, lakini minada hiyo haina mifugo. Wafugaji hawapeleki mifugo kwenye minada ya kwao wenyewe. Sasa unaweza ukajiuliza, na wala si dhambi kutaja, Ololosokwan tuna mnada, na mnada ule walipouanzisha mwaka 2017 niliufunga, Mheshimiwa Waziri, niliufunga na niliufunga kwa sababu nilipokea malalamiko kwamba wananchi sasa hawapeleki mifugo, wanauzia huko mapolini. Lakini wakaja wenyewe wakiongozwa na mheshimiwa diwani wa pale na Soit Sangu hivyo hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi. Mkakaa hapa tukakubaliana kwamba minada ile ifunguliwe. Leo hakuna mbuzi hata mmoja anaingizwa. Tatizo ni nini? Sasa hatutaki kusema mengi, turudi. WDC zipo, Chama cha Mapinduzi kata kipo, tukazungumze tatizo ni nini, changamoto tuzitatue. Tunapouza mifugo kwenye minada yetu tuna faida tunazipata. Moja, ile tozo ndogo unayolipa halmashauri ndio hii hii tunayoitumia kujenga madarasa, ndio hiyo hiyo tunayoirudisha huko kwa ajili ya huduma za mifugo. Lakini unapolipa ile tozo kwa ajili ya kupeleka mifugo nje ya nchi, ile inakwenda serikali kuu. Ndio hiyo hiyo Mheshimiwa Rais anarudisha kujenga barabara ya lami. Ndio hiyo hiyo waziri anapigania tupate pesa za EP4R. Sasa tusipopeleka mifugo kwenye minada yetu, tukapitisha njia ambazo sio halali. Nimesema tumeshafanya mikutano, kamati yetu ya ulinzi na usalama, tumekubaliana hatutaki kurudia kufukuzana na mtu yeyote, sababu sasa tunajikita kwenye maendeleo, lakini tukajitathmini kama huo ndio utaratibu. Lakini nikisema hivyo, tayari tumetayarisha vyombo wazuie jambo hilo. Tuuze, wanunuzi wale kutoka nje waje wanunue kwenye minada yetu. Inatusaidia hata na sisi tukichinja mbuzi pale, ile nyama wakinunua na sisi wananchi wanapata faida. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema nilitaja hili kwa sababu ni jambo ambalo hata chama kama chama hatuna tija nalo, hatuna tija nalo, na wala tusingependa tuonekane kwamba hatufuati utaratibu. Nimeliacha jambo hili huko huko kwenye kata, lakini nimetoa mwisho mwezi huu wa 9. Nikiona mambo hayo yanaendelea, maana yake tutaleta task force ya kuzuia. Ndio kazi pia ya serikali kuhakikisha kwamba inaweka mambo sawa kwa faida yetu pia. Kwa hivyo tukajirekebishe na sisi kama viongozi tukawahimize wafugaji wetu, kama ziko changamoto zizungumzwe, hata huku ziletwe. Hakuna tozo ya kwetu tunaweza tukaamua tu hiyo isiwepo kwa hizo za kwetu hizi, kwani shida iko hapo? Lakini tutakuwa na uzalendo, tutakuwa tunajenga cha kwetu badala ya kuwanufaisha watu, tutakuwa tunajinufaisha sisi, lakini pia tutakuwa tunajenga nchi yetu.